Yangu mimi anayedisi endelee kudisi.
Ha?
Anayedisi endelee kudisi.
Lakini hebu tufungue kwa wale ambao masikio yao labda yameziba, macho yao hayaoni. Kwa upande wako zina thamani kiasi gani show za Chaka tu Chaka?
Naomba unipe masaa mawili ya kipindi chako kwa siku nyingine nifafanue vizuri, maana kila siku nimekuwa naongea ongea tu vitu ambavyo ni vya kawaida. Kwa leo naomba nisiliongee, lakini nataka nipate muda sasa nilizungumze vizuri na watu wajue kwamba nimeongea nini.
Naso, okay, kabla hatujachomoka kwenye hilo, miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa watu wamedoubt sana ni Mac Voice kwenye ambacho wamekifanya hizo show za Chaka to Chaka. Umesema utazungumza next time. Mimi natamani umwambie msanii ambaye ni upcoming au ambaye ana nafasi fulani kwenye game na amebahatika kufanya hizo show au anakutana na hizo show. Ambacho kimetokea kwa Mac Voice, watu kumshout na kumwambia kwamba mama kama amepotea kufanya hizo show za design kama hiyo. Namshauri nini msanii kama Mac Voice?
Yaani kwanza kuhusu swala la Mac Voice, mimi sina nguvu yoyote ya kulizungumzia kwa sababu yule ni Mac Voice na pia ana uongozi wake na taratibu zake. Lakini kwa huyo ambaye anazungumza anavyozungumza, mimi nafikiri kuzungumza ni vizuri, aendelee kuzungumza tu. Inavyompendeza azungumze.
Watu wanasema kwamba wameishiwa bwana, ndio maana wanafanya show za aina ile.
Wao ambao hawajaishiwa waendelee na maisha yao. Sababu Mungu ameumba watu na madaraja tofauti tofauti. Kila mtu amewekwa kwenye daraja lake.
Best Naso, umekuwa ni mwanamuziki ya hodari, kwa maana unakaa kwenye style ya muziki ambayo umeamua kuichagua. Kuna siku unaweza tukakuona kwenye aina nyingine ya muziki tofauti na zile style zako za kila siku.
Mimi ni mwanamuziki, naimba ngoma tofauti tofauti. Mimi nimeshaimba mapiano, nimeimba reggae, nimeimba muziki wa kawaida, nimeimba mnanda pia ninao. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki, naimba muziki wowote. Na sasa hivi kama hivi nimeachia ngoma yangu mpya, ni style zao za sasa hivi. Wanaita nini? Nimeachia ile na Mac Voice. Inafanya vizuri. Iko kwenye nafasi nzuri pia trending. Inaitwa Twapendezana. Au sio? Kwa zile ni kopa zile. Kwa hiyo watu
Hebu nipitishe kidogo, kuna watu wanaweza kuwa wanakujua hapa, kuna wale ambao sisi tunakujua tangia kule kipindi hicho ambacho uliweza kumshirikisha mwanadada maarufu kwenye movie hapa nchini Tanzania, Aunty Ezekiel, kwenye video yako. Ilikuwaje mpaka kumpata kwake kuingia kwenye hiyo video? Alikupa thamani kwa kiasi gani kupeperusha wimbo wako kwenye mawingu ya masikio ya watu na macho yao?
mimi nachoshukuru tu ni kwamba tulielewana, nilizungumza naye nikamwomba akafanya.
Vipi ushikaji wenu?
Hapana, ni mtu tunaheshimiana, hatuna ushikaji kihivyo, ni kawaida.
Neno lako ni lipi kwa siku ya leo kwenye stage kubwa ya Samia Serengeti Festival ambayo unasema ni show yako kubwa kuliko kubwa zote ambazo ushawahi kuzifanya
Neno langu la mwisho, mimi ni mkubwa kuliko ambavyo watu wanajaribu kunizihaki. Mimi ni mkubwa, na ukubwa kama Mungu amekupa, hata angeongea nani hawezi kuutengua. Kwa hiyo mara nyingi kuna watu wanajaribu kutaka kunizihaki, afu wanachokifanya wanajikuta wanajizunguka wao wenyewe, kwa sababu kuna mtu anakuambia Best Naso ni wa kanda ya Ziwa, kuna mwingine anakuambia Best Naso ni wa mikoani. Lakini wakati huo ukija Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam wote ni wa mikoani. Kwa hiyo Best Naso ni wa wapi?
wa Tanzania nzima?
Nafikiri mmepata jibu. Mimi ni mkubwa.
Na kwa nini Best Naso huwa upendi kiki kama baadhi ya wanamuziki wengine?
Kwa sababu sio maisha yangu. Mimi sipendi kufeki, kuna kesho na kesho kutwa. Sina mia naitafuta. Nikijifanya ninayo, kuna baadhi ya watu watashindwa kunipa michongo kwa sababu wanajua nina mia. Kwa hiyo mimi naishi maisha yangu ya kawaida kwa sababu naamini juu ya ninachokifanya. Mimi uwezo wangu ndio unasababisha niwe mimi.
Hongera sana.
Asante.
Baba, huyo ni Best Naso, mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sana na amejaribu.